Naitwa Nangasu Werema, ni balozi wa utalii Tanzania. Tuko hapa mbele yenu kuwaelezea kuhusu maonyesho ya utalii yanayotarajiwa kufanyika katika mkoa wa Iringa tarehe 20 mpaka tarehe 22. Maonyesho hayo ni kwa ajili ya kusaidia kukuza utalii katika mikoa ya kusini, ndio maana inaitwa maonyesho ya utalii Karibu Kusini. Maonyesho haya pia yanalenga sana kwa wawekezaji, kukaribisha wawekezaji katika maeneo hayo. Tunaona kwamba katika kusini kuna vitu vingi sana vya utalii, lakini Watanzania wengi hawajui au hawafahamu na hawajaweza kwenda kutembelea. Tuna hifadhi moja, Watanzania wanajua kama kuna sehemu inaitwa Bustani ya Mungu. Bustani ya Mungu inapatikana Kitulo. Kuna hifadhi mbalimbali, lakini pia tuna hifadhi mpya ambayo itatangazwa hivi rasmi, itaitwa Nyerere. Nafikiri mmesikia kama waandishi wa habari katika vyombo vya habari. Tuna hifadhi ya Ruaha, tuna hifadhi ya Katavi, lakini tuna Mikumi, tuna Udzungwa. Lakini pia kuna utalii wa mapango. Kuna utalii wa mapango ya vitu vya kale. Lakini pia tuna Selous ambayo ni game reserve. Wakati huo huo pia wametenga sehemu ambayo ndio itakuwa hifadhi ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo lengo kubwa la utalii Karibu Utalii Kusini, ambao ni maonyesho makubwa, tunatarajia kupata mgeni rasmi Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Mohamed Shein, ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 20 mpaka tarehe 22. Tunawakaribisha Watanzania wote, tunawakaribisha watu mbalimbali, tunawakaribisha wasanii kama mabalozi wa utalii. Tunapenda kuwakaribisha Watanzania na kuwaeleza kuwa kutakuwa na mambo makubwa na mazuri. Lakini pia Watanzania wakaribie katika hifadhi ya Kitulo, waone bustani ya Mungu. Kuna utalii mbalimbali. Utalii, nimesema kwamba kuna utalii wa mapango. Kuna sehemu inaitwa, kuna kimondo. Tuna kimondo ambacho mara kwa mara tunakwenda kukiazimisha. Lakini pia kuna sehemu ambayo Chifu Mkwawa amezikwa. Kuna makaburi ya watu wa zamani ambapo Chifu Mkwawa ndio chifu ambaye aliweza kuua watu wengi sana, Wajerumani wengi sana. Aliweza kuua Wajerumani 300 kwa kutumia mishale. Kuna utalii wa mapango, lakini pia tuna utalii mwingine wa fukwe. Tuna sehemu ambayo ya makumbusho inajulikana kwa jina la Majimaji, sehemu ambayo vita vya Majimaji vilipiganwa. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote, tunawakaribisha wasanii katika elimu. Ni maonyesho makubwa ya kihistoria, kwa maana mabalozi kutoka sehemu mbalimbali watakaribishwa na watakuwepo pale, lakini pia kutakuwa na mkutano kwa ajili ya wawekezaji.
Tunapotangaza nchi yetu, tunakuwa tunajitangaza na sisi wenyewe. Ni kweli watu wengi wamezoea kwamba wakitaka kwenda kutalii basi waende Ngorongoro, Mikumi, lakini kwa wakati huu sasa karibuni kusini. Twende kusini ni sehemu mpya, ni sehemu ambazo watu wengi wamekuwa hawajazoea kwenda kupatembelea. Lakini vile vile napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wawekezaji. Kule kuna vitu vingi sana, tunahitaji mahoteli makubwa upande wa ufukwe. Kwa hiyo tutumie vyema nafasi hii, na nawasihi sana au nawahamasisha sana wasanii wenzangu, huu ndio muda mwafaka wa sisi kuweza kuitangaza nchi yetu.
Kwamba kwenda kutalii basi ni kaskazini mwa Tanzania, tunaongelea Kilimanjaro, Ngorongoro, lakini sasa hivi mambo yamebadilika kidogo. Mpango mzima sasa hivi tunahamia kusini. Wizara ya Maliasili na Utalii ikishirikiana na mikoa ya kusini imeanzisha maonyesho ya kitalii yanayoitwa Utalii Karibu Kusini, ambapo huku kusini kuna vivutio vingi vya kipekee, lakini hamasa ya kwenda kule bado ni ndogo. Kwa Watanzania wanaonitazama huko nyumbani, tuwe wa kwanza kwenda kwenye haya maonyesho, tufahamu zaidi juu ya historia ya nchi yetu. Tukianzia kwanza, mmewahi kusikia vile vita vya Majimaji huko Songea? Ukifika huko bustani ya Mungu wanapokusema, huo uzuri ni wa kipekee mno.
Hifadhi mbalimbali kama Katavi, Mahale, milima ya Udzungwa. Mambo kama haya ndio yanatupa hamasa mabalozi kama mimi kushirikiana na serikali kutangaza vivutio vyetu. Kwa Watanzania wote wakamate hii fursa, kusini ndo kwanza inafunguliwa. Ina maana fursa za uwekezaji ni kubwa. Tutahitaji mahoteli watu wakalale huko, malazi, kuna fukwe. Kwa Mtanzania ninakushauri kama balozi kuhudhuria maonesho, ufahamu zaidi juu ya historia ya nchi yetu.
Mi naitwa Jackson Sipakila almaarufu kama Kali Wenu. Utalii kusini. Kwa nini utalii kusini? Kwa sababu tukizungumzia kusini ni sehemu maarufu sana, kwa sababu ukiangalia Wamakonde ndio wanatokea huku na hakuna kabila maarufu kama Wamakonde. Lakini pia watu handsome boy na watu wenye sura za ajabu wanatokea kusini kama ndugu yangu hapa. Kwa hiyo nimeona ni fursa mzuri na kitu fulani cha kitofauti, kwa sababu kama leo hii mtu kama ndugu yangu HAMORAPA katoka kusini, lakini ni amekuwa celebrity mkubwa. Unaonaje tukienda kusini tukutana na watu kama HAMORAPA wengi kule? Kwa maana gani nimesema hivyo? Kwa sababu kama madam alivyoeleza hapa, kusini kuna vitu vingi vya kitofauti, na naamini kwenye vitu vingi vya kitofauti, sababu kama kuna waterfall ambayo ni kubwa na hizo let's say kwengine ni kitu ambacho kumezoeleka. Tukizungumzia labda Morogoro ni sehemu ambako watu wengi tunafahamu, lakini kusini ni kama kitu fulani cha kitofauti. Hata kama mwanamuziki basi kaimba midundo hii, lakini huyu ni msanii mpya ambaye anakuja kitofauti. Kwa hiyo ladha inakuwa tofauti na burudani inakuwa tofauti. Utalii wa kusini utalii wa kitofauti sana. Kwa hiyo mimi naombeni wawekezaji ambao wanatazama na watasikia kuhusu utalii wa kusini, ni vyema wawahi. Lakini pia nakushauri wewe ambao unanitazama, kusini kumenoga, yani kusini kumekucha, achimami mtu wala kai. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni watu ambao mshazoea kwenda kwengine, basi huu ni muda mwafaka wa kwenda kusini. Yaani mimi naamini kusini inaenda kuwa kubwa sana katika masuala zima ya utalii, kwa sababu kuna vitu fulani vya kitofauti sana.
Nikizungumzia kusini, mimi binafsi ni mtu wa kusini, nimezaliwa Mtwara, Masasi. Kwa hiyo najivunia huu utalii wa kusini ambao utaenda kufanyikia kwetu. Kwa hiyo kitu cha msingi na muhimu zaidi, tukajaribu kuangalia kusini kuna nini, sababu wengi mnasikia tu kusini kusini. Unaona, sisi wenye kusini yetu tunajua kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza tukivitangaza au tukienda kuviangalia tutapata kitu kikubwa sana na tutaona kumbe da tulikuwa tunachelewa wapi. Kwa hiyo tupiane support, tushirikiane kwa pamoja, unaona, vyombo vya habari na wasanii kiujumla, tukafanye utalii kule kusini ili tuweze kuonyesha katika jamii kuna nini na nini, au kuna kitu gani tunajivunia kusini au tunajivunia Tanzania yetu, sababu Tanzania ni kubwa, unajua. Kwa hiyo kusini kama kulisaulika hivi, lakini mimi nashukuru kwa sasa hivi kwenda kufanya utalii kule ili kuonesha vitu vya kule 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 ni kuzuri kwetu.